وثالثا دلالة اللفظ انجلى نصا وظاهرا وجاء مجملا من جهة أخرى إلى المفهوم وعكسه المنطوق في المنظوم. وطلب الفعل بقول أمر وعكسه النهي كلا تصروا. وذكروا من جملة الظواهر الفور والوجوب في الأوامر، تكراره في الفائت القضاء، والنهي عن ضد كذا الإجزاء، بفعل أمر واسمه أو ما وصل بلامه اعرف وأمرن فامتثل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والعطاء والكرم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وسيد خلقه من عرب ومن عجم، وعلى آله وصحبه ومن سلم تسليما كثيرا، وبعد. Jisasi darsi spisizo mbele izo darsi spisigo shikodheani katika mabahith al-alfadh shikodhego isa katika dhuhur chena kinganrani shikodelele maana nasi na dhahiri na mujmali. Katika andika ya izo lafdhi huwa wadhihi, ichwa wadhihi zaidi chadini nasi tana maana ya pili, ichwa ni dhahiri huwa ina maana mbili, lakini maana moi ni nguvu rajihi, nyingine ya duna. Hiyo maana ya duna hiyo moi so nguvu husula dalili nyingine kumsukuma, ishtoa dalili kumsukuma hutalo hiyo maana ya dhahiri. Na chimazesha de mujmal ni maana hizo mbili, ni kilima ina maana mbili sawa sawa, suo moi katika mbili ze rajih. Isa chitakingia katika dhuhuri, dhahiri ni katika picha hadie kwa khadra kwa hakika na majaz, hizo maana mbili ze mo kwa hakika mo kwa majaz. Chahadie mo khadra kwa inatosheka sawa yiko ambao muhsula kabilwa takdiri, na mo hadie khadra kwa mutlaq na mo kwa muqayyad na mo kwa ni umum mo kwa khasa. Na iko jabu ingine al-amru wan nahyu, nayo ikiwa ni mujitu subhanahu wa ta'ala tome amri ambao rebele chintu nahi, hiyo huvilwa ni katika dhahir. Na leo sitakoda amri na nahi ambao istasawara amri yo peke numa ndio jabu iza al-umum na itlaqi na taqyidi. Itlaqi na taqyidi zitakuwa katika darsi zinakuwa mbele inshallah. Isa leo sitakiingia katika hapo singa dhahiri katika noize ni amri na nahi na am na khas na mutlaq na muqayyad. Chiba ay amri mu Qur'anini ni dhahir, maana ksani amri inayo maana nyingi. Mujitu da wa aqimu salata wa atu zakata, hiyo amri inayo maana kwa chitu hicho khadar kwa ni wajibu, inayo maana kwayo khadar kwa ni sunna, ina maana kwao ni ibaha, kwa mjitu fanyize mubaha kitu hicho. Kana sema kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad, hapo so wajibu kujoa yo masiku mazima ambo kunoa tafuturile hutosha, lakini ni ibaha. Ukhadara kwa yo amri gasela kali ajili mtu kukirimuwa tu jannani sambiloni fadkhuluha udkhulul jannata, maana na iko mara huwa amri ni mtu kutishoa, ni kama tahdidi kugulgulua kama i'malu ma shi'tum ambo faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Lakini nini maana rajihi katika amri? Katika maana hizo zote utasawara zote ile amri, lakini rajihi nini? Rajihi ni kwao chintu ni wajibu. Isa taarifu ya amri changale, taarifu ya amri ni alqawlu bitalab alfi'li ala wajhi alisti'la, ni qawlun yatadammanu talab alfi'li. Yo amri ni qawli nrani kayimo ni talab alfi'li, kwa inakhsulwa shtendo ka muntu ala wajhi alisti'la'i, kakwa umuntu tulbe kakishtendo ni muntu Wa daraja igu, maana badirono be muntu, maana Mujitu subhanahu wa ta'ala shituluba chintu kako, iyo vilwa ni amri. Ambo muntu ko igu daraja igu, kama baba isa chimbaramisha maanawe shituluba chintu, iyo ni amri. Sasa iyo yadila ala wajhi al-isti'la'i. Hapa itakulawa ni? Itakulawa ichiwa o muntu waye na khubaramisho ni muntu daraja moyo we naye, kama menzao chikhambira chintu, chikhambira peka mahala fulani ambo gete chintu fulani, iyo sio amri, iyo vilwa iltimas. Na ichiwa mtana namnomba moje namba ya rabbi ighfir li, ambo maana yale tamnomba Mujitu tamnombo, iyo haiviloi amri kwa sababu inakulawa kantini na kanra igu, iyo vilwa dua. So isa maana amri ziko iyo fi'lu amri lamna ntatu, chilawa ka muntu, chilawa kamtana kamoje huwa ni dua, ichilawa ka Mujitu kamtanawe na kana kamtanawe ni amri, na ichiwa wantu wawili sawa sawa level moi huwa ni iltimas, vilwa ni kama request. Na yahitaji khtilowa maana ka Chiarabu yo amri shahado hata muntu chaenda kuhada please, Chiarabu ufahamuwa kwao ni request, kwao ni request ufahamuwa, maana ni sigha yo amri ba zinao maana hizo zote. Na iyo muda Mujitu chamuro chintu ziko sigha ziko habane, sigha hizo maana vila sarih, maana ni explicit, ni wadhihi, ni wadhihi zaidi kwayo hiyo ni amri. Na sigha yakanda ni fi'lu al-amri, kama wa aqimu salata wa atu zakata, maana katika lugha la Kiarabu fi'lu amri chia hiyo honya kakwayo Mujitu nakhfarama chintu. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, soma yayo wahilila chiwo, maana soma Qur'ani kambilwa isa hiyo ni amri Mujitu subhanahu wa ta'ala tomego. Na iko sigha ingine, maana sigha moja huwa niyo ni kwao ni fi'lu al-amri, sigha ingine ukhadira kwa inakuwa fi'lu mudari' qabla ina lamu, maana liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Isa liyunfiq sio fi'lu al-amri, lakini ni fi'lu mudari' ipisiza mbele lamu ya amri. Na mara huwa ni ismu al-fi'li. Ismu al-fi'li ni katika nahwi, nao ni katika mawdhu' barto katika nahwi ismu fi'li al-amri, kama isa hayya ala as-salah, maana ndoni salani. Isa hayya hiyo sio fi'li, ni ismu, lakini ina maana ya fi'li. Na ta'alau, isa ta'alau hiyo nao ni ismu al-fi'li. Ziko kilma ba ziko katika Arabu huwa ni ismu al-fi'li, maana ni ismu hiyo lakini ina maana fi'li. Na isa sigha kama chadio sigha tatu, fi'lu al-amri chadio na fi'lu mudari qabla mulamu na chahdige na ismu al-fi'li chahdige ismu fi'l al-amri. Chimaliza iko yani ninio ni masdari. Masdari nayo husimama kama fi'li, kama Mujitu ala hadigo fatahriru raqaba. Isa tahriru sio fi'l amri bal ni masdari, kwa Kiingereza ndo gerund. Amu halengia Mujitu hadigani hadi fasiyamu thalathati ayamin, hiyo ni masdari, lakini ufahamu wako kwa aina kichaamura. Ingine hadi fa'iddatun min ayamin ukhar. Isa fa'iddatun sio fi'li bal ni ismu, lakini ni masdari.
Masdar.
Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, cha muntu opasudeni kako ni maskini tana pesa kulipia, fanadhiratun nakamurua kwa mnindre ila maisara, paka Mujitu namfungulila nawe barabara. Isa sio shikodelele kwa yo amri ya Mujitu huya ka fi'l sighatu fi'l al-amri amu huya fi'l mudari'i ipisiza lamu qabla ye. Mfano mwingine nakupo thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti alatiq, maana wanasafisha ntaka zao, falyufu tafathahum thumma liyaqdu tafathahum, maana kama mashungi tinda manyaga munti wa Idi Muda wote kumalizo hiyo hija, maana kwao muda Eid hiyo baada ya kufanya rami al-jamar hiyo ukhirilwa mtu maana atanga mashungie na nadhiri zao na ofishe na tawafu wanafanya yote ni amri. Chimaliza amri mara huya ina kwa mfano mwingine wa lamu wa idha kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum, kwanza lamu al-amri ingio katika fi'l mudhari. Na amri hupatwa katika ndiga nyingi ziko zingine. Ina kwa mwingine idha istayqadha ahadukum, hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha istayqadha ahadukum min nawmihi, muntu chondoka kwa sinzini, falyaghsil yadayhi, na oshe mikono yake, maana falyaghsil ni lamu al-amri mukaka fi'l mudhari, qabla an yudkhilahuma fi al-ina'i thalathan. Mtume nafarama muntu chondoka usinzini oshe mikono mara tatu ntasa katika chombo. Zamani watu wakisa mikono yao katika chombo mara mayamo na oshe mara tatu kabla ya kucheka. Na amri mara huya katika sigha zingine, sio sigha hizi neze, sababu sigha hizi neze bila sigha sariha, maana ni wazi kwa wana kufaramu wapo, lakini ziko ndia zingine sio direct, sio mubashir, lakini huwa nakhfaramu wapo chintu hicho. Kwa mfano mjua hadiya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, andikilila somo takwenda fungani, lakini kutiba alaykum isa hufahamuwa yuko kwayo mujiru na kichamura, maana nandikilila maana okay. Mfano mwingine walillahi ala nnasi hijjul baiti, mujitu na haki ya wantu wawana kuhijja katika Kaaba. Isa hii walillahi ala nnasi nao ni sigha kaka sigha so sariha. Iko ingine mara cha Mtume sallallahu alaihi wasallam tumikile faradha fa'alimhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam dachi mambo Muadh mtume genda Yamani mambie fa'alimhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal laylati, anna Allah qad farada alaihim sadaqatan, ana ni kufardi fanyiza sadaqa tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, utolewa kama tajiri kwa maskini. Na hadithi nyingine farada Rasulullah, maana qaul Abi Sa'id al-Khudri hadiya farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqat al-fitri, maana faramire kilma ya faradha fahamu jisio. Na kilma ya wajibu iko hadithi ghuslu al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin, kwa wajima ni wajibu kwa muntu jima ni wajibu ya kila muntu, maana balighiyo isa hapa yo wajibun ufahamua kwao hii ni amri. Isa of course dhahiria ni kwao ni wajibu ni fardhi, lakini numa chako qarina chiwako huwa inakuwa mandub. Iko qarina ya dhihirilo adila man tawaddaa yawm aljum'ati fabiha wa ni'mat waman ightasala fahuwa afdalu. Iko hadithi hiyo ndio ifanyizo wazi. Man ightasala fahuwa afdalu. Maza ziko sigha zingine nako za muntu utambulilo kwa chintu icho faramila. Mara iko mara mujitu kwa amu mujitu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aina msifa muntu kashitendo hicho, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, muntu tamti'u mtume ti'u mujitu oyo isa honya kwa aina faramua mti'u mtume. Na sifu zingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiga ni'ma ar-rajulu Abdullah ibn Umar law kana yaqumu min al-layli, msifa Ibn Umar hadi loka simama masku maana huwa kwa ina farama na mfarama. Iko ingine hadithul qudsi, mujitu namba Mtume katika hadithul qudsi, ahabbu ibadi ilayya a'jaluhum fitra, watana wa upendo zaidi ni oyo ufanya upesi futura, maana chingia iwa chingia futura kaparagishi. Hiyo ni alama ya kwa ni amri hiyo. Iko ingine nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiyo la tazalu ummati bi khairin ma ajjalu alfitra wa akharu as-suhura, umma ya tukoka khairi maadamu huwa nafanya futura kama mapema kwa upesi, maana yafanya upesi kwa wanaanza futura na wanakuragisha suhuri yao wako ya khairi wako. Hiyo nao ni alama ya amri. Maana alama nyingi. Rahimallahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiya rahimallahu mra'an salla qabla al-'asri arba'an, Mujitu na mrehemu muntu salilo kabla la pili rakaa ne. Na karka hija Mtume sallallahu alaihi wasallam hadigani hadi Allahumma arhamil muhalliqina, hadi mujitu na warehemu watu wa mozeo chita. Qalu wal muqassirina, masahaba ambe na awa nao wapungizo, ya Rasulullah wal muqassirina, hadi rahimallahu al muhalliqina. Rudile mara pili, hadi mujitu na warehemu wantu wa mozeo. Numa mara tatu rudilila na kwambila wal muqassirina. Numa akhir hadige wal muqassirina kabir. Iyo honya kakuwa awantu humowo ndiwo afdali fanzo amali sura. Mfano mingine muntu matu wako Jabir wako bin Abdullah radhiyallahu anhu wako gobege Mtume muzize mambile gobege bikra ambo mnabege hogowle hogowle hadi hogowle.
Gorow ado.
Gorow hado maana nawe bikra ambo gorow barabara ambo gorow chimaliza o mjibiga mbe mindro be gorow mjibiga mbe hala bikran tulaibuha wa tulaibuk, maana mbe kawa bikra katezanawe naye katezanawe naye katezanawe, maana yo tuhima maana encouragement vile tahdhiri isa honya kwa mfaramire, hiyo honya kwa faramire. Na iko ingine hadithi nyingine Mtume صلى الله عليه وسلم hadiya rahima Allahu rajulan qama yusalli min al-layli fa ayqadha imra'atahu fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma'a. Mtume صلى الله عليه وسلم hadiya mujitu na mrehemu muntu simemu masku kat masku maana sasa fijiri maana badala tu masku jio mundu shise mukewe muke chwaize maana simeme na khsala mubli masku mundu shise mukewe muke chiza humtu yamaye usoni. Na qad wa rahima Allahu imra'atan qamat min al-layli tusalli fa in aba, mujira mrehemu muke simemu masku khsala fa in aba nadahat fi wajhihi al-ma'a, cha mubli ize kuondoka mtu usoni kake. Sasa hii ni kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam na kishfarama fanya jabu hii, lakini takwada fanyani, lakini ombelele dua ombelelo. Isa zote hizo ufahamua kwa Mtume na farama. Na iko sigha nyingine katika hizo sigha so sariha faremula mtu chintu wa mtu na kurebwa chintu lakini wanakhfaramoa ngani jisi huwa mtu maana kurebwa lakini kabla jabu isfanye mpaka wakati fulani. Sasa idha dakhala Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire idha dakhala ahadukumul masjida, moi karkani chinga msikitini, fala yajlis, skagante chimeza hatta mane hatta yusalli rak'atayn, hatta kisala rak'a mbili, fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Isa hiyo huwa ni nakhfara sala rak'a mbili, lakini sio dirito ntakabilo sala rak'a mbili ambila skagante paka sala sio ni lamna ilo chimaiza yako iko ingine. Hadithi nyingine la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu afala ukhbirukum. Isa hadithi nyingine haningi janani mpaka nchaamina na hanaamini mpaka nchipendana. Numadi afala ukhbirukum sikinaambile maana sikinaambile chintu chitakafanya unipendana. Hiyo maana honya kwa chintu hicho ni amri. Sio hiyo ni sigha za hizo huwetelo amri. Isa hiyo amri ichia humaanishani. Isa tena shitakuangala hiyo amri ichia humaanishani. Shikodele sigha zake isa shitakukodega hiyo humaanishani. Nakuna screen hizo. Amri ichia huwa inakumaanishani. Isa si ngala. Nitakuona wazi. Amri ichia hadi ma yadullu alayhi amri honyani be kan hadi fi'l amri fi'l mudari'i ismu fi'l amri na masdari hadigo namara qawlu sahabi sahaba hada amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirna naoni alama ya amri. Okay, dalalatuhu yu amri honyani binafsihi kanafsihi amri alwujubu honya kwa chintu hicho ni wajibu inda aljumhuri, maana katika jumhuri ya mashaikh Shafi'i umu naye rahimahullah.
Ya pili amri honya talabul mahiya, kwa hiyo chintu mujitu nakhtuluba, mujitu na mtume we wanakhtuluba kinu kwawe nakfanya chintu hicho, lakini duna taarudhin li fawrin, maana iwe chawapela amri ndana amri katiki nrayimo dalili kwawe nakhtuluba kako dakha iyo kufanya muhimu we faramila chintu hicho kufanya tukambiloa lazima fanya kapapo amo lazima amoragisha mbilize bantu kambilowe takiwaye mazaka na amri hiyo inasula kufanya dakha hiyo amo kufanya kanuma usula dalili zingine. Dalili ntupu isa wa aqimu salata, salani hapo hayonyi we iyo sala inakhsulwa isa ambo ikhsulwa kanuma, ziko dalili zingine zichonye zosi wakati za sala. Wa tikrarin, kurudiga, ichiwa muntu pela amri yo amri himaanishi kwawe ambila fanya mara moyi ambo mara nyingi, huwa kambilowa bayo adadi be lazima usula dalili zingine. Icho ntaku dalili nyingine shifanya mara mo hutosha. Wa dhidduhuma, ni dhidi ya fori, maana ni fori ambo tarakhi ambo takrari ambo mara moyi. Chimaliza ya pili amri honya al-ijza, yo amri awe faramila chiwafanyize barabara honya kwayo itosheshege, maana sio lazima kurudiga. Chawe faramila mara moyi fanya fanyize saga isa chawe salile karukunize shurutize hakumani sababu ye iko basi huwa ijzai peto, maana basi kula shingoni. Chimaliza ingine dini annahyu an dhiddi, chawe faramila chintu kumaanisha were bela kufanya chintu dhidi yake. Isa shipindre wakati asaga chade mfano wa sasa ya shipindre usula salowa icho awe shughushen shintu mbali kumaanisha rebela chintu hicho washughulika nacho besa faramila sala nikhsala. Ay amri ya sharia ya si faramila wakati oyo awe faramila amri yo huwa were bela kufanya kitu kingine, yo annahyu an dhiddihi. Chimaliza hiyo amri sio zintu zazo honyo ni izi, lakini hiyo kanafsi honyo zintu hizo honya kwa chintu ni wajibu, honya kwa chintu cho kulubila kakinu kufanya, lakini radari ya amri haiwamu kwa bila fanya isa ambo fanya kanuma, hizo ni dalili zingine honyo. Lakini kama madhhabu ya Hanbali humaanisha amri jiwaiko maanisha dakha hiyo fanya, lakini Shafiia huwa ambila fanya tu wakati we hiyo humera katika dalili mbali so na ali na kurudia nayo maana wewe ambila fanya tu mara moja, sio sala kufanya mara nyingi, hiyo lazima amri kumeroa dalili mbali alijzao so chadige na kwa rebela dhidi, lakini hiyo amri khadra fahamuwa kadalili zingine chikabilowa ukhadra kukitika mahala mbali, mara ukhadra kwa amri na kwenye sunna, lakini ka qarina ye mara hiyo qarina ukhadra pika amri katika ibaha, mara ukhadra pika katika tahdidi kwa mtu huyo na kuhadidoa maana ina kugulguloa hiyo ni kadalili zingine. Na hizo kuangalia mifano isa mfano chintu chimo hadoa hiyo amri isa jade mfano wa sunna mujiru Qur'ani hadiya wa ashhidu idha tabayatum, ana kuza chintu na kuwa fanya ni ushahidi. Isa kawayo ni dalili hiyo peke fahamuani tunafahamua kakwao ni wajibu muntu chiwa na kuwa afanya bei na kuwa na kuuza mara mashahidi wawili, lakini ithibitie kama Mtume saw sallam kakwaye uze chintu tafanya shahidi, na iyo ifahamile kwa amri ya mujitu shpeo kwao ni sunna ni mandub ifahamile ka hapo. Timaliza na tukungala baadhi ya dalili zingine. Tarfa amri sio kwao na kwenye fauri ambapo tarahi, hiyo ni masala ya khilafu wa khilafina mashaikh, lakini madhhabu yetu Shafi'i hayonyi fauria wala tarahi. Hiyo amri ichia hayonyi kwa lazima kufanya dakha hiyo ambapo kufanya kanuma hayo mbizi ba hayonyi, lakini humerwa dalili zingine. Isa chenye mahala da amri huwa inakonyo kwao ni nadbu. Mtume saw salam hadini sallu qabla al-maghribi sallu qabla al-maghribi sallu qabla al-maghribi liman shaa, hadi salani kabla la kuja, salani kabla la kuja, kwa muntu nasulo.
Kawaida kwa liman shaa, sio kwa iwe wajibu salowa. Na amri so kwa da wakati huwa intana wakati, lakini cha da wakati huwa shikamene. Isa wa atu haqqahu, tomogani haqi, maana munda wawe nayo zinakuloza kuja. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, muntu wawe takhshafo.
Wajibu.
Ha?
Itakuwa wajibu sapo.
Itakuwa wajibu na wakati lila. Kawa intakhtiluwa yawma hasadihi, sio kwa taku dalili ni lini hutomolowa, sio kumera dalili zingine. Iko mara nyingine amri maana hurashmana bana dalili. Na katika dalili za honyo kwa amri ni wajibu. Jitu hadire falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Hada wantahadhari watu khaifu amriye mujitu ambao amri ya mtume, an tusibahum fitna, kwa pata fitna ambao kwa pata adhabu ina ulazo. Chimaliza ziko dalili honyo kwa i chintu mara mdau so wajibu na kwenye mifano hivi. Mahala iko mara huwa ni amri, mara huwa ni amri huwa itomela irebela chintu chimaliza na khonkhirelila, hiyo ni alama kwa amri hiyo sio wajibu. Isa mahala yadila katika Suratul Maida mudawe rebela fanya saidi chimaliza na baadaye khirlila. Isa hapo huwa maana ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala al-hadi wala ash-shahr al-haram wala al-hadi wala al-qala'id wala amin al-bayt al-haram. Numa khambeni akhir katika aya padeni katnakati wa idha halaltum fastadu. Wala idha halaltum fastadu. Hapo maana chwane malize katika ihramu lazige fastadu enda windani. Isa hapa kuwinda sio lazima. Itathibita katika stendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam daichi mawezo hija ambo umra kenda kuwinda itathibita. Akimaliza maadamu werebela tu numa faramila kumaanisha sio wajibu. Hata katika hayati yo bechangala udawe chwana wana ufanya wana warebela chintu ambe haya mara moja isa hapa stumikeni zimizani TV sasheni TV saa hizi chuma baadhi wewe ile waambie isa basi ntakha isa ashan kumaanisha kwa kwa lazimisha maana isa ukhiriro wazee isa nao ni jisio kwa Qur'ani mla bila chintu ni mafaramila kumaanisha kwayo sio wajibu, ni ibaha amri hiyo. Kwa yako mifano mingi yako Qur'ani. Isa nyingine nadhani ngala katika hedha bilani ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Isa muke chemaliza tahara lazima mule kumaendra ni wajibu, sio wajibu. Isa ni jisio sio maana wewe rebela no maana faramila. Hiyo ni alama maana ya kwa kitu hicho sio wajibu. Na maana mifano yako mingi. Isa mfano mingine iko hiyo sio kwa baada kwa rebela. Iko aya hadi mjira kulu min at-tayyibati, jani zitu zisura hiyo honyani kwayo ni mubaha, honya kwa ni mubaha tu. Okay, so hedi iko nyingine ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Isa bay' rebela zoba chana kana sala jima
Fudala.
Numa bilani fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard. Ni wajibu wikenda intishar fil ardi kenda kumera muyini wabtaghu min fadlillahi mera rizq za mujitu ichiwa maiza sale rudle nyumbani galile tukafanya dhambi. Maana ikakhsani so wajibu kasaba maana yo dakhiyo ko rebela na khoisa fanza hori. So hiyo ni katika alama maana na tahdidi sio maana cha mjiru kwa kulkui kwamba i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basirun, na kabla fanyani anna sulo hii ni kulkui sio wajibu fanya anna sulo maana sio ba akhi mtu fanya anna sulo Ingine ambila faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, nakhsuluna amine nakhsuluna kufure, inna a'tadna lilzalimina nara, wantu madhalimu chadarbeshize mulo. Isa iyo honya kakwayo ni gulguri. Na maana ingine deni udkhuluha bisalamin aminin, yani janani waambila ni wajibu gingeo yo wanahkirimuwa. Okay, qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin, mujira digetani sura 10 mfano wa Qur'ani. Isa ile wajibu kwa kueta sio wajibu ze maana anakabila kwana qadiri ni tajizi kabila kufar Quraish. Na ingine fatamannaw almauta in kuntum sadiqina, kana nahko dhalila tamanani kufa. Isa ni wajibu wakati mana kufa, sio wajibu. Na ingine kauli ingine deni wanakuajiz, wanafanya tajiz maana qadiri. Ingine dhuq innaka antal azizul hakim, maramulo kabla dadamishani mulo huyo. Isa hiyo ni kuna kudharau maana su kwa hiyo ni wajibu, sio maana ni jabu nyingi tarfa amri. Isa ishtakadara kuangalia baadhi ya masuali ya sio khadru kuhilisha katika mlango wa amri, masuali mape tamarin si nakuona hizo istafanya mahala mutu sehemu mpaka homework imi, lakini tukudiscuss hapa. Nakuona swali kanda haya nabiana swali kanda wa ashhidu idha tabayatum mashekhe.
Haya.
Nakuona hapo wa ashhidu idha tabayatum
Haya, kuona qawlu ta'ala washidu idha tabayatum, wajibu na nadmu na irshadi,
ya irshadi yani
ibhamu na tafhimu na tarif.
ni wajibu ambapo ni sunna kwenye ushahidi
Ni wajibu, ni wajibu.
cha mtu nakuza chintu nakuza nakuwa
Hayo wajibu hapo.
itakuwa ni sunna.
Ni sunna nadbu, ni sunna.
Kisani wajibu dalili
Wajibu ni ije sio
amana dalili ni niyo kwa so wajibu.
maana ni washidu idha tabayat kama ni nafsula maana ta washidu
Sicha ni amri chia ya qarina huwa ni wajibu zin ta qarina iko kwa hii ni sunna,
wajibu.
Iko haya ingine
Iko ingine
iko hadithi ya Mtume sawa sawa
hadithi hadithi mtu.
sawa sana.
kwaye uze chintu tafanya ushahidi na sunna katika mlango wa muamalat haivilo ina irshad, maana hii sio mlango wa ibada na
Okay, iso vile irshad vile sio barabara.
vilo ni nadbu zin
Maana iso ichizo kwa wajibu icho ni sunna, maana wa irshad barabara
kwa ni irshad maana katika ibada sio kwa nadbu.
nadmu. Okay,
Okay, an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam najni al-kabatha, tarashana na mtume china kuvuna furuta ya kabath. Wa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala alaykum bil aswad minhu fa innahu atyabu, hadi iyo nyeusi tagani furuta hiyo sababu ndio sura zaidi. Isa hapa honcha kwao ni wajibu kutala hiyo nyeusi ambo
sio sharti,
Sio sharti, sio wajibu,
sio wajibu
sasa
sababu maana hii nakwambia ije sura tunakwambia si
zala hiyo ni irshad. Na hiyo ni shakamtrimino inaofuruta nayo shakamtrimino ya arak hula furuta mape fula kabath.
irshad. Abo hiyo.
Okay, ni irshad. Hadithu autiru qabla an tusbihu, fanyani witri fanyani tasa fijiri. Hii ni wajibu amo ni sunna?
Ani sunna
ni sunna.
Dalili kwa ni sunna
hiyo fanya hupati dhambi, fanya takpata ajri kilata hupati dhambi.
tambilai kwa itambilai.
Ha
Hii ni amri itambilai kwa ni sunna.
Iko hadithi nyingine kutosha.
inda sababu Abo katika ije fi'il dunya an fi'il mudari so imo
Hii ni fi'l amri yo tambilai newa kasaba maana sahaba mape arabe nzo kamtume maboza janani tena Ntano mambiwa lakini tamambiwa witri.
fi'il amri yo.
Sasa hiyo maana honya kwa hii sio wajibu zi.
Saje.
Kwa ni wajibu kwa kama madhhabu ya Hanafi wa ni wajibu maana saka sita huo.
Sio chani Hanafi zakini jinai mashaallah.
Okay, barabara. Hizo zote
Isa itakuwa
Ni ibada, si ni sunna, ni nadbu sababu ni ibada.
Ibada. آية قال الله تعالى إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم. Hapa yani silofanyani hiyo ni nini? Wajibu bani sunna ni irshadi ni ibaha ni tahdidi.
Tahdidi sio?
Eh, tahdidi. Okay, hadithu man istajmara falyutir, muntu takistan maana tafanyo takistanjo kama jiwe falyutir nafanya witr. Wa fi riwaya man fa'ala faqad ahsan wa man la fala haraj.
Isa ni sunna tu.
Ni sunna. Sasa tambia iko sunna.
Sababu sio wajibu, sababu chisura chiani la tile majiwe yo peke takhdra sala na ho na chiije kwa ni sura so.
Aniyo ne konyo kwa uso wajibu falyutir.
Waman fa'ala faqad ahsana waman la fala haraja, maana chiwaifanyize kitu hicho ni sura yo fa mara tatu nashfanya na haba na fala haraja takuiriri so.
Almuhimu yo mara tatu lazima, lakini isidige tatu nne haidibi. Tano ni sunna, sita sio sunna lakini husiha, saba ni sunna. Lakini ala alaqal suluan tatu yo zin.
Ne mashaallah.
So maana icho ni mbili yo haisihi ba ntatu husiha ni sunna, lakini ichiwa yo khuzidilile kukomelene komeza ntano fanya sunna. Okay.
Maana wingi hada pakken hukuk tai mahala hiyo so.
Baada hicho kukuta ka dowani lazima
kabla ije
sio lazima, ni sunna maana komeza.
Ni sunna, sunna tu.
Okay, hadithu man ghasala mayitan falyaghtasil, muntu takosho maiti na owe kawan iko qarina sulakuwa ni muntu chamaiti
ni wajibu.
Isa qarina iko pinafanywa kwa ni sunna.
Laysa alaykum fi ghasli maytikum ghasli idha
ghuslun idha ghasaltumuhu. Qala hadithun sahih al-Bukhari wa lam yukhrij.
Ndisio.
Yo isa hii nao ni nadbu.
Nadbu ni sunna.
Okay, qala Allah ta'ala wa idha halaltum fasfadu, muntu kuwinda baadaye kula wakati ihram.
Hiyo nao sio wajibu, ni sunna tu. Irshadi tako.
Sunna muntu kana kuwinda baada.
So sunna.
So sunna na maana
so sunna lakini so wajibu so.
Angalia hapa itahsiliwa.
Hapa stamtirapi amu ni mubaha.
Ibaha. Sasa na inakuonya kwa mwanzo rebelawe numa na kufaramila.
Ma darsi ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيك wa
Yo basi ni mpaka hapa darsi.
ما شاء الله ما شاء الله.
Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma ya rabbal alamin.